Tutarudi tena hapa na Hassan Ali Joho. Wapi nduru ya Gavana 001? Tubarikiwe sote.
Asante sana Mheshimiwa Beatrice Elachi, Spika wa Nairobi. Amani.
Oyamune. Achamege. Pika Baringo achamege. Habari ya Jubilee, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kwa ajili ya kitu moja. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya amani. Na leo tunataka kuomba maombi Baringo kama ile tuliomba ya kwenda kule Hague. Leo tumekuja Baringo tuombee Kenya amani. Tuombee Uhuru Muigai Kenyatta, tuombee William Ruto, tuombee Raila Odinga, tuombee Kalonzo Musyoka, tuombee Musalia Mudavadi na Wetangula. Tuwaambie ya kwamba sisi tuliamka asubuhi kuwachagua kuwa viongozi hapa Kenya. Lakini hatukuamka asubuhi watu walie njaa, biashara iishe Kenya, watu walie mahindi, watu walie ufisadi. Tuliamuka tukijua Mungu amesema tutakuwa na amani Kenya, tutakuwa na rasilimali hapa Kenya na itasaidia wananchi. Lakini leo tunataka kuwatangazia tukiwa Baringo. Leo Kenya inalia. Kenya inalia amani. Kenya inalia ya kwamba wananchi wamekuwa wamaskini zaidi. Kenya inalia ya kwamba hakuna biashara ile SMEs walikuwa wanafanya imedidimia. Tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba Mheshimiwa Rais tukiwa Baringo kwamba Wakenya wanahitaji maendeleo. Wakenya wamechoka na siasa duni isiyo na kitu. Wakenya hawana shilingi kwa mfuko. Wakenya wamekuwa wa kuomba zaidi. Watoto wetu shuleni wamekuwa wakulia zaidi. Vijana wanaua sana wasichana wanapopendana. Na tunataka kukemea pepo ya kuuana. Saa zile mnakateana mkiuana bure kwa sababu msichana amekuacha. Hiyo pepo tunasema ishindwe. Pepo hii ya kuhuva kwa nchi. Maana wale wanaua wako wakubwa hawawezi shikwa. Tunaambia Mungu anza kukamata hizo familia. Tumekataa mauaji ya wasichana wadogo, vijana wadogo. Tunasema Mungu asimame mbele. Na Wakenya muombe, tuache kucheza na nchi. Na waomba Baringo. Siasa, Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya, na inafikia Kenya sasa. Na tunaomba kama Jubilee kwamba Mungu asimame mbele, Mungu atuondolee wivu, Mungu atuondolee ukabila ile inafanya tunauana bure katika hii nchi. Na sisi kama akina mama tutatembea na Yesu, tutaomba na tutasema Mungu simama. Na kama kuna mtu atakimbizana na Mungu na kiburi, tunakuachia Mungu. Asanteni.
Sasa Mheshimiwa Adagala kutoka Vihiga. Kenya nzima iko hapa leo. Vichenjanga. Vindu vichenjanga.
Chamgei tugul. Yamune. Tingisha tingisha kidole. Watu wa Baringo, wangapi mnapenda amani? Nione kwa kuonyesha mkono. Sawa sawa. Mimi naitwa Adagala Beatrice, mama mbunge wa Vihiga County. Na ukiona wamama kuanzia Nyanza Kuu kufika Busia, Kenya nzima, Marsabit na wapi, tumekongamana Baringo, inamaanisha Kenya kuna jambo linatokota. Mnajua kutokota? Mnajua ile busara tukiweka kwa nyungu nini inafanya? Inafanya namna gani? Inatokota. Kuna jambo linatokota Kenya. Inamaanisha Mungu amesimama mwenyewe. Na Mungu kusimama Kenya inamaanisha tuna amani. Mwenzangu amesema hapa mambo kuhusu kuuana. Pale Vihiga saa ile asubuhi nikikuja hapa nimepata mama ameuawa, mzee ameingia kwa choo. Na hiyo jambo tunataka likome Kenya hii. Na hii inamaanisha mtu alisema hapa research ifanywe. Tunataka research ifanywe, kwa nini watu wanauana ovyo ovyo? Tunataka research ifanywe, kwa nini corruption imekaa Kenya? Ni pepo gani hilo ambalo limekaa Kenya la corruption? Nikimaliza hapa Baringo pako na history ya kali. Mzee mstaafu Moi ametupatia dada yake kule Vihiga ambaye amezaa kijana mmoja anaitwa Musalia Mudavadi. Mnajua yeye? Pokeeni salamu zake. Amesema anawapenda. Tutarudi Baringo.
Asante sana Mheshimiwa Priscilla Nyokabi kutoka Nyeri. You're going to try and be short. Sure.
Huko Kikuyuni mtu ana dancing ameshika koti. Haya.
Mbona Sabina hajakusaidia?
Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Mungu ni mwema. Haya, niwalete salamu za kule kwetu Nyeri. Muriega. Muriega rĩngĩ. Asante sana. Tunafurahia sana tukiwa hapa siku ya leo. Kaunti yetu ya Nyeri na kaunti ya Baringo ni kaunti ambazo zimebarikiwa sana. Kenya hii imekuwa na president wanne peke yake. President wa pili akatoka kaunti ya Baringo. President wa tatu akatoka kaunti ya Nyeri. Hizo ni kaunti za nguvu ambazo zimetoa mapresident. President wa pili na president wa tatu. Lakini pia tunashirikiana, maana kule kwetu Nyeri sisi ni wakulima. Sisi ni watu ambao wanakuza chakula, farmers. Na tukiwa hapa leo, ni ukweli kuna kazi hii ambayo mheshimiwa wetu amefanya na tunafurahia sana. Atapeana chakula cha relief siku ya leo. Lakini relief haitoshi. Si lazima tuwe na ile food security. Maana relief ni leo tu, si ndio? Na ndio kwa maana sisi kama Embrace tunasema siasa mingi haitasaidia. Kule kwetu Nyeri, ukitaka kuonyesha siasa haisaidii, unauliza hii siasa, unaweza kwenda nyumbani ukarangie watoto. Kina mama, uwekelee siasa jikoni ukarange watoto wakule. Hawawezi, si ndio? Kwa hivyo sasa ni lazima tufuate mambo ambayo yanafaa. Na kaunti hii yetu ya Baringo iko na shida mbili ambazo zinajulikana Kenya yote. Shida ya chakula, na hiyo ndio tunasema ya food security. Mheshimiwa wetu Gladwell, governor wetu Kiptee, senator wetu Gideon Moi washirikiane kwa mambo ya kuleta pesa ya dam hapa Baringo County. Walete pesa ya dam, wachimbe water pans, wafanye vile Ukambani wamefanya. Siku hizi si unaona Ukambani hatusikii njaa? Au ameweka borehole karibu kila kilomita kuna borehole. Karibu kila kilomita kuna water pan. Hata hapa Baringo si tunataka hivyo hivyo. Kila kilomita water pan, kila kilomita borehole. Hatutawahi kuwa na shida ya food security siku ingine. Lakini na sisi ndio tushikilie hapo, lazima tupunguze siasa, si ndio? Ndio mambo ya maji iende juu, lazima mambo ya siasa iende chini. Ni kama siso, wakati siasa iko juu, maendeleo iko chini. Wakati maendeleo iko juu, siasa iko chini. Kwa hivyo saa hii, kwa vile uchaguzi bado iko mbali, tupunguze siasa ili maendeleo iende juu. Hiyo pesa ya water pan ipatikane hapa Baringo, isikuwe ni food relief peke yake, ikuwe kila mtu ako na chakula, na kwa ile big four ya president tufuatilie mambo ya food security. Shida ya pili ambayo mimi na Gladys tulikuwa tunaambiana hapa Baringo, tunasikia watu wanapigangwa mishale. Hata nilikuwa nawaambia tusiende huko TRT, tutoke na mishale ya matako. Tumeshikwa na Katoraslas, matako yetu imepigwa mishale. Kwa hivyo sasa mkiona tuko hapa kwa mambo ya amani, si mchezo. Hiyo mishale lazima tuweke chini, si ndio? Lazima cattle rustling iishe. Watu wasisikie Baringo wanajiona tuna mishale kwa matako, wanasema hiyo Baringo sitaki kwenda. Tukubali embrace, tukubali amani ili mambo yetu iende vizuri. Hao wasichana Sabina alikuwa anatafutia watu, mmoja wao ni mimi. Mimi nimeambia hawa ndege zikienda mimi siendi, ninatafuta mahali pa kulala hapa Baringo. Kwa hivyo
Vijana mmeona? Mark hapo, mark hapo. Mheshimiwa Fatuma Gedi kutoka Wajir.
Hamjambo? Chamge. Chamge. Karara. Mamingala. Sawa, nikisema Baringo oye, mnaniambia embrace. Baringo oye. Baringo oye. Na vijana tumeembrace, si ndio? Mambo ya siasa hakuna, si ndio? Tunasema kazi kwanza. Sawa, mimi nataka kushukuru Mama County, mama shujaa sana, mama anapendwa sana. Manake mimi nimetoka Wajir, si ni mbali sana? Mimi nimetoka mbali sana Wajir, na mimi tu ndo niko na chama wengine kidogo sana, sijui Baringo kama iko. Mmesikia PDR? Mmesikia PDR? Party of Duale and Ruto, mshaisikia hiyo party? Lakini safari hii mimi nasema mimi niko embrace. Mimi siko kwa wale wanapiga siasa. Mimi nataka kazi, na kazi tukipata maendeleo ndo watu wetu wataendelea. Na tunasema Rais Uhuru Muigai Kenyatta afanyie Wakenya kazi. Na vile tu watafanyia Wakenya kazi ni tukumheshimu kwanza na tukumpatia nafasi atufanyie kazi. Sasa Mama County, asante sana. Maanake Mama County mko na mama nguvu sana. Tukiwa huko Nairobi kila siku anazungumzia mambo ya Baringo. Si ndio? Sasa nataka kuongea na hao vijana hawa. Mimi ni vijana, mimi ni kijana kama nyinyi. Nataka niwaambie kitu moja. Msitumike vibaya na wanasiasa. Msitumiwe vibaya na wanasiasa. Manake mimi kuna mambo nimesoma soma hapa ndani. Na kuna kitu mimi nanusanusa hapa. Kitu tunataka, huyo mwanasiasa huyo anakutumia, muulize yeye swali moja tu. Umeleta maendeleo gani Baringo? Hiyo tu. Ndio alafu tuongee 2022. Kwanza alete chakula Baringo, watu wako na njaa. Si ndio? Huyo mwanasiasa huyo huyo alete chakula, alete barabara, alete maji, apatie wamama pesa ya kufanya kazi, aandike vijana wa kazi, ndio tuongee mambo ya 2022. Mnaungana na mimi? Mnanisupport kwa haya? Ya pili, watu ya Baringo, niko na swali. Ndio ya mwisho kabisa. Nionyesheni mikono kama mnasema Rais Uhuru Kenyatta afanyie kazi wa Kenya irregardless of mahali wametoka hii pembe dunia yote. Nionyesheni mkono. Mna support president, si ndio? Sasa tu support yeye amalize term yake, si ndio? Na afanyie kazi, na akimaliza term yake tutauliza swali moja, president, ulifanyia nini wa Kenya? Uliunganisha wa Kenya ama uligawanyisha wa Kenya? Si ndio? Tutauliza hiyo swali. Tutauliza Wajir, Baringo. Manake mimi ni mfugaji, mahali tumetoka pia sisi ni wafugaji. Umetufanyia kazi gani? Lakini jameni, tusikue wale watu wakisikia wanasiasa wengine mnaanza kupiga kelele. Mkisikia chama zingine mnaanza kupiga kelele. Na kesho nyinyi wenyewe watu ya Baringo mtaenda huko kutafutia vijana wenu kura. So karibisheni majirani, muhubiri amani na muache matusi. Na hiyo naambia watu ya Rift Valley, tuache matusi, tusitukane wananchi na tusupport president. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tia Galgalo kutoka Isiolo.
Sawa.
Watu wa Baringo hamjambo. Kwa majina naitwa Tia Galgalo, mimi nimetoka Isiolo na leo niko na furaha kubwa sana kuwa hapa. Ya kwanza, nyinyi watu wa Baringo, maisha yenu na yetu inafanana kwa ukweli. Insecurity ndio ile mambo iko nyumbani, mambo ya njaa iko nyumbani, mambo ya kukosa maendeleo nyingi iko pamoja. Kwa hivyo kwa maisha tunafanana. Lakini mimi niko na ujumbe moja peke yake. Kama wafugaji tutaendelea kuwa na njaa mpaka lini? Tutaendelea kuwa na insecurity mpaka siku gani? Hiyo insecurity ina affect maisha yetu, livelihood yetu. Mnajua kwamba sisi ni watu ya ng'ombe, mbuzi, na bila amani hatuwezi endelea. Ujumbe yangu ni moja tu. Ningependa nyinyi wote mkumbuke wakati tulimaliza kupiga kura. Mimi najua kwamba sisi kama wananchi tunakuwa na very short memory, tunasahau haraka. Baada ya kumaliza kura, tunajua kwamba hii Kenya ilikuwa ngumu sana kutawala. Kulikuwa na mambo mingi, watu wameturn against each other. Kwa hivyo ukiona hawa mama wa nguvu wamekuja hapa kusema embrace, tunajua pale ile tumetoka. Hatutaki damu imwagike, hatutaki Kenya isambaratike. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii kushukuru President na Raila kufikiria kuja pamoja na kufanya Kenya amani. Hiyo tunafurahia zaidi. Kwa hivyo aendelee na sisi tuna embrace, tumesema tutakuwa pamoja, tunataka Kenya moja, kwa sisi ni jamii moja. Asanteni sana.
Asante Tia. Sasa last but not least, Supua Nairobi, Esther Passaris.
Chemge Yamune. Sasa nataka kuwashukuru sana. Kwanza nataka kushukuru mama mwenzangu Gladwell kutualika leo. Tulikuwa kuna ndege tatu zimekuja hapa kukaa na sister wetu na kuona kazi ile ambayo anafanya. Kitu ya kwanza nataka kuambia leo, nimeona kitu ya ajabu. Wamama wenyewe wanakuja na wanaita wanaume na wanaume wanakuja kusikiza wamama. Tafadhali ujipigieni makofi. Wajua saa zingine tukitaka kutafuta nafasi yetu huko bunge wa mama, tunaambiwa sisi ndio punda imechoka. Lakini nataka kuambia punda imechoka na wanaume, si wamama. Punda haijachoka na wamama. Wamama wanajaribu sana kufanya kazi kwa sababu wanajua uchungu ya kupoteza watoto. Sisi kama tumekuja hapa kama Embrace, tumekuja kusema kitu kimoja. Tumeuana sana. Mimi mwenyewe huko Nairobi tuliokota mwili kama 100 kutoka watoto na kila kabila. Saa hii hakuna mtu wa siasa anaweza kuniambia nisimame nitukane mwenzangu. Siwezi, sitatukana mtu kwa sababu nimeona haifai. Sasa tuko na handshake. Na hiyo handshake inasema tufanye kazi pamoja, tupendane. Kama uko na kitu ambayo inakusumbua kuhusu mwenzako, tafadhali msamehe. Msamehe ili muweze kukaa pamoja. Hii Kenya iko na shida nyingi. Kuna shida ya corruption, kuna shida ya chakula, kuna shida ya mahospitali, kuna shida ya dawa, kuna shida ya kazi kwa vijana, manyumba mazuri, manufacturing. Na tumeona rais wetu ako na mpango na ako na mpango mzuri. Na hiyo mpango yake amesema tunafanya kazi na opposition. Mimi ni opposition lakini sasa niko ndani ya serikali. Tunafanya kazi pamoja. Na hiyo tunasema tunataka kufanyia Wakenya wetu pamoja kazi. Mkiniona mimi mnaona Mkenya. Nyinyi nikiwaona ninaona Mkenya mwenzangu. Nataka kuambia kitu kimoja, sasa hii tunafanya budget. Na ninataka kushukuru sana mama mwenzangu Sabina Chege, chairman wa hiyo health committee. Wajua kuna hospitali huko Nairobi ambayo imekaa miaka 20 ambayo haijamalizika. Na tuko na maajali nyingi na Spinal Hospital iko ndogo sana, iko na vitanda 30. Hiyo hospitali ya vitanda kama 300, chairman wetu amefanya juu chini mpaka tumewekewa milioni 500 ya kufanya nini? Ya kufungua hiyo hospitali ili Spinal Hospital iwe kubwa. Tumeweka pia pesa kwa Mathare Hospital. Na mimi nataka kuambia, mkiona Kenyatta University Hospital, Ni mama mwenzangu, na sisi kama komiti ambao tumesema pia ifunguliwe na mumeona itaanza kazi. Tafadhali mwanze kuamini wamama kufanya kazi. Na tukikuja hapa tukiwaambia wa embrace, nataka kuambia kitu kimoja. Miaka 10 iliyopita wamama wengi walibakwa, wamama wengi walikufa na mpaka leo hawajapewa pesa. Sasa ni wakati wa budget. Nataka kuambia chairman wa budget Ichung'wah na CS wa finance Rotich, tafadhali wekeni hiyo bilioni ambayo inatakikana kucompensate watu wa post election violence ili tuachane na hiyo mambo na tuseme sasa tunakaa na upendo. Nataka kuwashukuru sana na kushukuru sister yangu Gladwell. Tutakuja tena, tutafanya kazi, tukae na amani kwa sababu Kenya hatutaki vita, hatutaki ukabila, tunataka tufanye kazi, tutoe ufisadi na tukae na amani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana sana Mama Esther Passaris. Na wacha nishukuru nyinyi vijana sana kwa kutusikiza. Hebu tujipigie makofi kwa kutusikiza, na kila mtu amesema yake, si ndio? Na sasa kila mtu apambane. Na kumalizia, wacha niseme tu kwa uchache. Tunashukuru sana Baringo kwa kuhost hii Embrace Mashinani. Kama Embrace tunasimamia amani, tunasimamia upendo na tunasimamia umoja. Lakini pia tunataka kusema ya kwamba hatuwezi ishi kwa amani kama ufisadi umekithiri. Tunataka kusema ya kwamba wale watu ambao wanafaa wapambane na ufisadi, tafadhali toeni break katika ile vita dhidi ya ufisadi. Ndio tupambane na ufisadi, tupate rasilimali ya kusaidia Wakenya kusonga mbele. Mwisho, wacha niseme ya kwamba kama Embrace tutakuwa na vigil ya kusimama na wale ambao wameuawa katika hii mambo ya domestic violence. Tunaona kila siku watu wanauawa, kila siku wamama wanauawa, kila siku vijana wanauawa. Next Friday on 31st tutakuwa sisi wote pale University of Nairobi, tukuje pamoja, tusimame na wale ambao wanauawa na pia tuseme kwa nini tunauana kama Wakenya. Asanteni na asante Mama Tungo. God bless you.
Asante sana, asante. Wananchi, tutulie. Nataka kuita Mama Sipora kuja upake mafuta chenye tumesema kama wasichana yako.
Okay.
Kama mama mkongwe, nimeulizwa nizungumze wa mwisho, na niseme kwa hawa wasichana wangu waheshimiwa, hamukufanya makosa hata kidogo kuja kuombewa Baringo na tena kupata baraka kutoka hapa kutembea Kenya mzima. Mimi kama mama ninawashukuru na nina hakika ya kwamba yale yote mumezungumza imetoka katika mioyo yenu, na uchungu wa mwana ni mama mwenyewe anaijua, sababu women go through labor pain and we feel a lot of pain when we see our youth being misused during political time. So vijana wetu, nafikiri mumesikia leo ya kwamba wamama wenu wamejitokeza kuwazungumzia na kuzungumzia Kenya mzima ya kwamba hatutaki kuona umwagaji wa damu wakati mwingine siasa ikikuja. Kwa hivyo msikubali kutumiwa na mtu yeyote. Kitu tunajali ni maisha ya Mungu, yale Mungu alitupatia maisha ya watoto wetu ni kulinda na ni amani, amani peke yake. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi huu nishukuru hawa wamama, nipatie heri na baraka, wakianza kazi yao waende kutembea Kenya mzima kuhubiri amani, amani peke yake. Na asante Gladwell kulete wamama chungu nzima ya bunge. This is a wonderful beginning for you. May God bless you all. Hatutaki kusema mengi, mengi yamesemwa na salamu nyingi mtapewa kutoka kwa rais. Nafikiri amesikia mstaafu Baba Moi kule Kabarak. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana mam, asante sana, asante sana.
Na basi mpenzi mtazamaji.